Okay, today we are going to learn about what we call digits. Tunakwenda kujifunza kuhusu digits. Mada yetu ni lile ya kwanza ya numbers. Mada kuu ni numbers, lakini ile mada ndogo inaitwa digits. Kwa hiyo hiki ni kipengele kidogo cha topic yetu au mada yetu ya kwanza inayoitwa numbers. Leo tunajifunza kuhusu digits. Digit ni nini? Kwa lugha tu nyepesi, digits ni zile namba kuu za msingi ambazo zinaweza zikaunda namba yoyote. Namba hizi ni kuanzia 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na 9. Hizi ndio namba ambazo zinaweza zikaunda namba yoyote yenye ukubwa wowote. Kwa hizi namba tisa, namba 10 za muhimu kuanzia 0 mpaka 9 zinaitwa digits. Kwa hiyo sasa kupitia hizi namba tunaweza tukaunda namba yoyote tunayoitaka. Kwa mfano, kupitia digits zifuatazo, nakupa digits 3, 4, 1, 3, 4, 1. Kupitia digits hizi tengeneza namba ndogo ambayo itatengenezwa na hizo digits kwa kuungana pamoja. Kwa utakachokifanya, utazichukua hizo digits sasa, utazitengeneza zitengeneze namba, utazipangilia zitengeneze namba, lakini umeambiwa ni namba ndogo. Kwa mfano namba ndogo hapo ukiangalia katika hizo digit tatu ni 1. Utaanza na 1, namba ndogo inayofuata ni 3 na kubwa kabisa ni 4. Kwa hiyo 134 ndio namba iliyoundwa na hizo digits. Lakini kutoka kwenye hizo hizo digits naweza nikakwambia tengeneza namba kubwa inayopatikana katika hizo digits. Namba kubwa utaanza na namba kubwa katika hizo digits ni ngapi? 4. Kubwa kidogo 3 na ndogo kabisa ni 4. Kwa hiyo ni 431. Hiyo ni namba kubwa inayotengenezwa na hizo digits. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tujue namna ya kutengeneza namba kutoka kwenye digits, kutengeneza namba kubwa na kutengeneza namba ndogo. Kwa hiyo kwenye hii mada tutajifunza kitu kinachoitwa forming largest possible number. Largest maana yake ni kubwa, possible number, namba inaweza ikatengenezeka, namba kubwa inaweza ikatengenezeka kutoka kwenye digit ulizopewa, au smallest possible number, smallest number itakayoweza kutengenezwa na digits ulizopewa. Kwa hiyo sasa kama ni hivyo, tuende tufanye swali lifuatalo. Tukiangalia kwa makini tuna digits zifuatazo: 6, 9, 4. Kupitia hizi digits, swali la kwanza linasema make largest possible number. Anaposema largest maana yake ni kubwa. Tunafanyaje? Tunaanza na namba kubwa, digit kubwa ambayo ni ngapi? 9. Kubwa kidogo 6, na unamalizia na 4. Kwa hiyo ni 964 ndio namba yetu kubwa inayotengenezwa na hizo digits. Lakini form smallest possible number by using the following digits. Kwa kutumia digits zile zile 9, 6 na 4, tengeneza smallest number. Utaanza na 4, utakuja 6, utakuja 9, itakuwa ni 469. Thank you until next time. Tumia digits zifuatazo kutengeneza namba kubwa na namba ndogo zitakazopatikana katika digits zifuatazo. Thank you.